Imeelezwa kuwa bado kuna changamoto kwa baadhi ya wanawake katika kuzingatia uzazi wajibifu dhidi ya matumizi ya vidhibiti mimba. Kulingana na msimamo wa shirika linalotetea uhai la Pro-Life, kuna changamoto za kijamii na kibaiolojia katika matumizi ya vidhibiti mimba ambazo hazipaswi kupuuzwa. Tupate taarifa zaidi.
Ni warsha ya siku 4 imewakutanisha wadau mbalimbali jijini Dar es Salaam kwa lengo la kujadili changamoto za matumizi ya vidhibiti mimba. Lengo lake, kwa mujibu wa kile wanachokiamini waandaaji, ni kutoa msaada kwa kuvunja tamaduni zisizofaa na kusimika maadili ya uhai.
Kama ambavyo kanisa linafundisha na hasa katika waraka ule wa Baba Mtakatifu Paulo wa Sita, Humanae Vitae, ibara ya 10. Kwa nini tunafundisha hii? Ni kwa sababu sasa hivi duniani na hapa Tanzania hasa kuna kampeni kubwa ya kuwafanya wanawake na wanaume kutumia vidhibiti mimba ambavyo kwa asili yake ni viovu. Vidhibiti mimba vinashambulia mwanamke kimwili, kiimani, kisaikolojia. Kwa hiyo niseme kwamba vinavuruga ndoa, vidhibiti mimba vinavuruga ndoa, vinasambaratisha familia. Sasa kwa sababu vidhibiti mimba vina asili yake katika utamaduni wa kifo, kupitia programu yetu ya uzazi wajibifu tunataka kuimarisha mafundisho ya kanisa kuhusu utamaduni wa uhai.
Kwa upande wake, makamu mwenyekiti ambaye pia ni mwelimishaji Elmina Karunga anaamini kuwa kuna usalama kwa wanawake kutumia mpango wa uzazi kwa njia ya maumbile kuliko njia nyingine za kisayansi.
Mpango wa uzazi kwa njia ya maumbile, tunatumia njia ya aina ya Billings Ovulation Method. Na njia hii kila mwanamke anapaswa kuijua. Anapoingia katika hatua ya ndoa na kuwa mzazi, anajua nini kinaendelea katika viungo vyake vya uzazi, mabadiliko yanayotokea na namna gani aweze kufanya ili aweze kufanya mpishano wa mimba au kama wanatafuta kupata mtoto.
Nao baadhi ya washiriki walioshiriki warsha hiyo, akiwemo Rose Kipeleka kutoka mkoani Dodoma, amesema elimu aliyoipata itakuwa msaada mkubwa katika kuibadilisha jamii.
Baada ya hii semina, binafsi nataraji kwanza kwenda kufundisha kupitia kipindi ambacho wanakifanya pale Radio Mwangaza kinachokwenda kwa jina la Ndoa na Mahusiano. Nielimishe jamii yangu ninayotoka pia na wasikilizaji kiujumla, kwa sababu naamini vijana hasa ndio wahanga wakubwa wa haya yote ambayo yanazungumzwa na Pro-Life, ikiwemo vidhibiti mimba na mengineyo. Kwa hiyo naamini kupitia semina hii nitafanya kazi kubwa ya kwenda kuelimisha jamii kupitia yale ambayo nitakuwa nimejifunza hapa.
Shirika la Pro-Life Tanzania limekuwa likitoa mafundisho mbalimbali kwa jamii katika kuhakikisha uhai wa binadamu unalindwa na kutetewa. Kutoka Dar es Salaam, Frankie Godfrey, Tumaini Habari.